Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye hii channel. Kwa mara nyingine tena tunapata fursa kuweza kuzungumza, kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na ambayo yatatuwezesha kupata mafanikio katika maisha yetu. Kwa hivyo nawakaribisheni sana, na kama wewe ni mpya kwenye hii channel basi karibu mno, naomba usubscribe, lakini pia uweke notifications on ili kila wakati nitakaposhare video basi upate wasaa wa kuweza kuipata kwa wakati. Lakini kama wewe ni subscriber na unarudi kwa mara nyingine tena kutazama video katika jumbe zangu mbalimbali ambazo na share, basi nakushukuru sana kwa kuendelea kusupport hii channel na ninaamini tutaendelea kujifunza pamoja. Bila kupoteza wakati, naomba niende moja kwa moja kwenye topic ambayo nimeandaa kuizungumzia siku ya leo. Siku ya leo nataka kuzungumzia madhara ambayo yanaweza kutokea kwa mtu kushare mipango yake ya maendeleo ambayo bado hajaanza kuifanyia kazi kwa watu. Kushare mipango ya maendeleo ambayo mtu hajaanza kuifanyia kazi kwa watu au bado hajajiridhisha kwenye nafsi yake kwamba anataka ana uwezo wa kuifanyia kazi hii mipango yake, anaweza kufanyia kazi haya malengo yake. Hiyo ndio topic ambayo nataka leo tuzungumzie. Yako madhara makubwa sana. Kwanza, unajua kila mtu anapaswa kuishi kwa malengo, na hii video nilishawahi kuzungumzia huko nyuma. Ukitaka kuitizama tena basi unaweza kuangalia katika videos zangu umuhimu wa kuwa na malengo, umuhimu wa kupanga malengo. Hakuna mtu yoyote anayepata mafanikio katika maisha bila ya kuwa na mipango ya maendeleo, bila ya kuwa na malengo ya maendeleo. Kuna malengo ya muda mfupi, lakini pia kuna malengo ya muda mrefu. Sasa ili mtu afanikiwe lazima awe na malengo. Umeshapanga malengo yako, lakini kwenye nafsi yako bado hujajiridhisha kwa kiwango kinachostahili kwamba unao uwezo, unao resources na unazo sababu za kutosha za kuweza kufanya hayo mambo uliyojipangia, lakini pia na kuyafanya kwa ukamilifu wake. Yaani bado katika nafsi yako hujajiridhisha. Kwa hiyo unaamua kushare na watu wengine ili kana kwamba waweze kuvalidate ile mipango yako, waweze kuvalidate mawazo yako ambayo unatarajia kuyafanya. Yaani wakwambie ndio, wakupe moyo, wakusukume ikiwezekana kwamba yani fanya kabisa, hili ni wazo zuri. Sasa ni jambo moja kuomba ushauri na ukashauriwa, na unaweza ukashauriwa vibaya ama ukashauriwa vizuri. Lakini ni jambo lingine kuwa na utegemezi wa kimawazo kwamba mimi siwezi nikafanya kitu chochote ambacho nimejiridhisha nacho kwenye nafsi yangu bila ya watu fulani fulani kuniamulia au kuonyesha kwamba wameridhishwa na hichi ambacho nina plani kukifanya ili mimi niweze kukifanya. Kwa hiyo yako madhara makubwa sana, na mojawapo kubwa ni kushindwa kutimiza malengo yako. Kwa sababu ni lazima tukubali kwamba sio kila mtu ambaye utampelekea wazo lako ana nia njema ya wewe kupata mafanikio. Kuna watu wengine tunashare nao mawazo yetu, halafu badala ya kututia moyo wanatudiscourage completely. Na wanatudiscourage kwa sababu hawataki tupate mafanikio. Wameona tayari kwamba hili wazo tulilonalo tukilifanyia kazi, tukiwekeza nguvu, tukiwekeza muda wetu vizuri, tukiwekeza jitihada, tutaweza kupata mafanikio makubwa sana. Na kwa sababu wao mlengo wao nyuma ya pazia ni kutotaka sisi tufanikiwe, basi wanatumia ule kama mwanya. Yaani unakuwa umewapa fursa ya kukukatisha tamaa, umewapa fursa ya kuwafanya wao waamue hatima yako, umewapa fursa ya kuwafanya wao waone kwamba wanaweza wakasema hapana juu ya lengo ambalo wewe umejipangia na kweli wewe ukashindwa kulifanya. Kwa hiyo madhara makubwa sana katika kuwapa watu wengine nafasi kabla ya wewe hujajiridhisha katika nafsi yako juu ya wazo ambalo unataka kulifanyia kazi, mojawapo ni hilo. Lakini ukiwa tayari umeshajiridhisha kwenye nafsi yako, umeshafanya utafiti wako, unakuwa kama unaongezea tu kupata mawazo ya ziada kutoka kwa mtu mwingine ili uongezee kwenye kile tayari ambacho umeshaamua wewe mwenyewe kukifanya na uko tayari kukisimamia, basi hautaweza kukatishwa tamaa wala hautaweza kurudi nyuma pale mtu atakapokuambia kwamba hili wazo halifai, hili wazo halitafanikiwa, hili wazo ni baya. Niwape tu mfano wa kuonyesha kwamba si watu wote utawapelekea wazo na wakalielewa kwa namna ambavyo wewe umeliona. Na ndio maana vision huwa ni unique kwa kila mtu kwenye akili yake na kwenye maono yake. Ni unique kwa kila mtu. Yaani sio lazima wewe vision kitu unachokiona kichwani kwako na mtu mwingine akione kwa usawa huo huo kama ambavyo wewe unakiona. Mwingine anaweza ukaona kama amekukatisha tamaa, lakini kwa sababu haoni wewe unachokiona. Kwa umempa fursa mwingine aone maono ambayo wewe peke yako ndio umepewa fursa ya kuweza kuyaona kwenye nafsi yako na kwenye akili yako. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunatambua kwamba vision pia haziwezi kupokelewa na kila mtu. Mfano ambao nataka kuutoa kwenye jambo hili ni kuhusiana na mmiliki wa Facebook ambaye anaitwa Mark Zuckerberg. I hope nimepronounce vizuri jina lake, kama sijapronounce vizuri haina shida. Wote tunamfahamu mmiliki wa Facebook pamoja na Instagram, sasa hivi ameinunua, na WhatsApp pia nafikiri. Huyu kijana aliyepata haya maono ya kuanzisha Facebook, na katika kipindi hicho alikuwa na umri mdogo tu wa miaka 20 na hivi, akawaita rafiki zake kadhaa, akawashirikisha juu ya hili wazo lake. Aliwaita wengi, lakini wengi waliondoka na hawakutaka kushirikiana naye kabisa, kwa sababu waliona ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakitaleta mafanikio, yani ni kitu ambacho ni impossible kabisa kabisa, hakiwezekaniki, hakiwezi kufanikiwa hata kikifanyika. Kwa alibaki na watu wachache sana, nafikiri sio zaidi hata ya watano kati ya watu wengi ambao aliwashirikisha kwenye hilo wazo. Wale wachache aliobaki nao ndio ambao sasa hivi wanafaidi matunda ya yale mawazo na ile vision ambayo yeye alikuwa nayo. Na uhakika zaidi kwamba wale ambao aliwashirikisha alafu wakajiondoa na wakaona hilo wazo halitaweza kupata mafanikio, sasa hivi wanatamani warudi nyuma na waweze kuwa sehemu ya huo umiliki wa Facebook pamoja na hii mitandao mingine ya kijamii, kutokana na namna ambavyo ilipata mafanikio makubwa sana, na kila siku mitandao hii inazidi kukua na kuongeza wafuasi wanaoitumia katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo mfano huo unatuonyesha kabisa kwamba sio kila mtu ataona kile ambacho wewe unakiona, na vision ni ya mtu mwenyewe. Mungu anasema na mtu mwenyewe, anampa mawazo mtu husika kwa makusudi yake. Wewe ukitaka mpaka fulani aseme ndio, ndio wewe uweze kutekeleza, basi utajikuta kila siku mawazo yako, malengo yako makubwa, mipango yako inashindwa kufanikiwa. Na ndio maana mara zote nasisitiza kwamba watu tunaowashirikisha kutupa ushauri ni lazima tuwachague kwa umakini sana, kwa sababu si kila mmoja atakupa ushauri mzuri, si kila mmoja ana nia njema na wewe, lakini mwingine anaweza kuwa na nia njema na anatamani kabisa angeweza kushauri vizuri, au anaona anashauri vizuri kwa sababu yeye haoni kile ambacho wewe unakiona. Lakini mara nyingine mtu anaweza kuwa fikra yake haijatanuka kwa kiwango ambacho wewe umefikia, ili akaona kile ambacho wewe unakiona. Kwa hiyo ataona, yani atakushauri kulingana na level ambayo yeye yuko. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Unapoamua kufanya jambo lako, kabla hujamshirikisha mtu yoyote, hata awe mume wako au mke wako, hata awe mwalimu wako, hata awe mzazi wako, tafadhali kaa chini, digest hilo jambo, ujiridhishe kwenye nafsi yako kwamba uko tayari kulifanya na uko tayari kulipa gharama ya kulifanikisha hilo jambo. Baada ya hapo, research, ujue kabisa kwamba unakwenda kufanya nini. Baada ya hapo sasa, umesharidhika kwenye nafsi yako kwamba hili jambo nitalifanya no matter what, hata nikutane na changamoto, hata nikutane na kukatishwa tamaa, hata nikutane na kupingwa, lakini ninaenda kulifanya. Ukishafika hapo sasa, unaweza kushirikisha na wengine, na namna ambavyo unawashirikisha sio kwa kuwaonyesha wao umewapa nafasi ya kuamua whether ulifanye hilo jambo ama usilifanye. Unawaambia kwamba nimeamua kufanya jambo fulani kwa sababu nimejiridhisha na hiki na hiki na hiki. Ninachoomba ushauri ni kwenye hiki na hiki na hiki, katika kuongezea kuwezesha hili wazo langu liweze kufanikiwa. Kwa hiyo hata yule mtu unavyomwambia hivyo, Hata kama alikuwa na nia ya kukukatisha tamaa, hataweza kuendelea na nia hiyo, kwa sababu tayari anajua huyu mtu ameshafanya maamuzi ya kufanya hichi ambacho ameamua kukifanya. Kwa hiyo anachohitaji kwangu ni kumwezesha tu kufikia katika yale malengo yake ambayo tayari ameshajiridhisha kwamba anataka kuyafanya. Wapendwa, tunatakiwa tuwe waangalifu sana, kwa sababu katika haya malengo tunayojiwekea kwenye maisha na kuyafuatilia na kuyafanyia kazi, ndio hayo hayo ambayo yanatuwezesha sisi maisha yetu kuweza kubadilika. Inawezekana kuna wazo fulani Mungu amekuletea, anataka ulifanyie kazi ili likukomboe wewe, likomboe na familia yako yote kwa ujumla. Yaani wewe utumike kama source ya kuleta mapinduzi ya kimaendeleo kwenye familia yako na ukoo wako. Lakini inawezekana uko hapo umekaa na hilo wazo lako, kila siku wewe ni kushirikisha watu, unataka wani watu ndio waseme ndio, wewe ndio uweze kufanya. Umekaa kila siku kuwaza na kuwazua na kuto kufanya maamuzi, kila siku unalipiga kalenda hilo wazo. Lakini Mungu anataka akutumie wewe, kukuvusha wewe, lakini kuweza kuwavusha na watu wengine. Na ndio maana tunatakiwa tuwe waangalifu sana, tuwe makini sana, tuwe focused sana, tusikubali distractions. Mtanisamee na changanya changanya hapo, lakini naamini tunaelewana. Tusiruhusu mambo ya nje yakatuzongazonga sana. Kuwa mtu ambaye unaweza ukapata muda wa kutafakari vizuri, unaweza ukapata muda wa kujiridhisha wewe mwenyewe, halafu jiamini. Chukua jambo lako, anza kulifanyia kazi. Na somo la kuanza tulishalizungumza, lazima uanze. Ili jambo lolote liweze kuwa, lazima uanze. Na sio lazima uanze kwa ukubwa sana, unaweza kuanza kwa kiwango ambacho kinawezekana kwa wakati huo, halafu ukaenda ukiongezea mpaka kufika katika kile kiwango ambacho unakusudia. Tafadhali sana usishirikishe mawazo yako kwa watu ambao sio sahihi. Na kwa bahati mbaya sasa, kuna wale watu ambao wanashirikishwa mawazo na watu wengine, wanaona kabisa hili jambo ni zuri, wanamkatisha tamaa yule mtu asifanye, alafu wanageuka nyuma na kuchukua lile jambo na wao kwenda kulifanyia kazi kwa namna ambavyo yule mtu amewaeleza. Hiki ni kitu ambacho kinasikitisha, na ndio maana tunasema ni muhimu sana kushirikisha watu ambao ni watu sahihi. Lakini vile vile katika kushirikisha watu sahihi, usiwe discouraged unapojikuta kwamba ulikuwa na wazo umeshare na mtu alafu yeye ameamua kuliiba wazo lako, kwa sababu vision ulionayo wewe hatoweza yeye kuiexecute. Kuna vitu vingi sana hata kwenye masuala ya kazi, anapotoka kiongozi huyu akaingia kiongozi huyu, unaweza kukuta vision zinatofautiana. Kwa hiyo yale mambo mengine yanaweza yakatekelezeka, mengine yanaweza yakashindwa kutekelezeka, hata katika familia zetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo usihuzunike kwamba huyu kachukua vision yangu, kachukua wazo langu, anaenda kulifanyia kazi. Hataweza kulifanyia kazi kwa 100% kama ambavyo wewe ungeweza kulifanyia, kwa sababu wewe ndio chanzo. Unavyo vingi zaidi ambavyo katika kulitekeleza lile jambo vingeweza kuibuka na ukaviona na ukaona kabisa kwamba vinaenda zaidi ya kile ambacho yule mwingine anaweza kukifanya. Kwa hiyo usiwe discouraged hata kama hilo limetokea, endelea kutekeleza wazo lako na Mwenyezi Mungu yupo katika kukusaidia. Muhimu zaidi, tulinde haya mawazo, kwa sababu tumetoa mfano wa mmiliki wa Facebook. Kitu tunachokiona leo kimekuwa kikubwa sana, kimegusa mamilioni ya watu duniani. Kilianza kama wazo, na yeye akaamua asikae na hilo wazo, alifanyie kazi. Na kwa wakati huo lilikuwa ni wazo jipya kabisa, halijawahi kufanyika mahali popote duniani, lakini alipata ujasiri wa kusema kwamba hili ni wazo zuri na tukikaa tukijipanga vizuri tuna uwezo wa kulitekeleza. Kwa hiyo comment yangu ya mwisho kwenye hii video ni kwamba uwe na ujasiri wa kufanyia kazi yale ambayo yanakuja kwenye akili yako, na uwe na ujasiri wa kuyatekeleza yale ambayo yanakuja kama mawazo kwenye akili yako, kwa sababu mafanikio hapo ndipo yalipo. Shirikisha watu ukiwa tayari umeshajiridhisha kwamba wewe unakwenda kulifanyia kazi jambo hili, hata kama utakutana na vikwazo katika utekelezaji wa jambo lenyewe. Ninakushukuru sana kwa kutazama video hii mpaka hapa mwisho, na kama umependa huu ujumbe, ningependa pia kupata mawazo yako kama kuna kitu chochote ulichojifunza, lakini pia tafadhali naomba ushare na watu wengine ili nao waweze kuguswa na kujifunza kitu. Na mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija na wakati wote nawatakia mafanikio.